Waache upumbavu wa kumblandi mtu wakati kasha feli. Kwa ukubwa wa Mwambino akitoa ngoma ikabaki Tanzania hapa bado wewe ni pua.
Kwa ngoma ikiishia hapa hiyo ni pua hiyo.
Of course.
Pua hiyo.
Zero.
We.
Makonde ndo habari yao. Wakatae wakubali. Wakubali wakatae. Makonde ndo habari ya mjini.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV. Also bana. This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.
Harmonize ametangaza tour zake kwenye mataifa mengine. Lakini hatujaona Harmonize akitangaza tour yake Nigeria. Kwa nini?
Ameshakwambia. Sawa bana. Ameshatangaza tu. Hivi tunamjua vizuri. Harmonize akiamka kesho anaweza kusema Nigeria anapiga show. Wewe unamjua akili zake yule? Kwa hiyo mwache. Alichokipanga ndicho ambacho atakifanya. Akiona mambo yako tofauti atachange gear angani, tunajua tuna mchezo wa kuchange gear angani. Tumeenda Marekani tumepiga mashow tumemaliza tukachange gear angani tukasema tutoe ngoma huku huku, tupige albamu huku huku, tutoe makolabo huku huku, tutoe mavideo huku huku. Keni tuache kidogo. Tukirudi mjini Keni wa kwetu. Na tumerudi hapa Keni sasa hivi tumemsogeza maana kuna vichupa vichupa kidogo, kuna vitu vitu fulani udambu udambu itabidi apitie awekeweke maji maji yale tumwage lazi mjini hapa. Misiba iendelee kuingia hadi kuna vitanda na speaker za huko kwenye nani huko. Unajua? Hivyo yani.
Mambo ni mazuri ambayo yanakuja kutoka kwa Harmonize na Bana.
Sana. Yaani mimi unajua mimi ninachofia watakuja kutukana wenyewe kwa wenyewe, watakuja kufukuzana kazi wenyewe kwa wenyewe, kuonekana hawawezi kusimamiana. Ndio ninachokihofia mimi hapa. Yaani ninachokihofia hapa baadhi ya watu watakosa kazi. Kwa sababu watu waonekana na wao akili zao kama magogo yamelala, hawawezi kumwamsha mjomba. Au sio bana? Ndio ninachokihofia mimi. Lakini kwa magoma mjomba Mchumali, kwa magoma ya mjomba Kimbulu, kwa magoma, kwa makolabo, baba, hey, mavideo ya hatari. Oya, sio unaelewa? Tuko sasa hivi kimataifa, hatujatoa ngoma Tanzania, hatujatoa video Tanzania. Tuko Ulaya, tumelipia kodi Ulaya sisi. Sasa uweze kutuambia ndio tunaandamana.
Nafanya hivyo.
Wewe niache kidogo. Wasije wakaanza dengano, sasa dengano, wanatakiwa waelewe. Sawa, vichupa vyetu vya sasa hivi tumetoa Ulaya. Sawa. Ngoma sasa hivi tumetoa Ulaya na wao wanatakiwa wakatoe chupa Ulaya, wakatoe ngoma Ulaya. Hapa kibongo bongo hapa tumeshapita. Twende huko gaibuni kama kina Burna Boy, kina Wizkid bana. Ndogo kubwa ne huko huko tutaenda kujuana, lakini mwisho wa siku huko Ulaya. Sasa
Mwijaku yuko sahihi kumchana Diamond?
Sana. Safi kabisa. Tena muamsha, kwani unavochanwa unaamshwa.
We.
Kama umelala.
Unavochanwa.
Usimind, ukimind una akili, maana yake wewe sio mwanamuziki mkubwa. Hey. Tena Mwijaku bana mchana kwa maneno mazuri yule. Nenda Kenya hapo mtu anavuliwa nguo kabisa. Watu wanaumia kwa sababu watu wanakupenda, alafu unapotea kwa nini? Watu ndio wanaongea maneno makali. Sababu watu wanakupenda, alafu unafanya vitu vya kijinga jinga. Kwa watu wanaumia. Unajua mtu ukimpenda fana vitu vya kijinga, mwisho wa siku unalopoka unaongea vitu vya ajabu ajabu. Kumbe sio wewe. Maumivu yale na upendo ule pale ndio unakufanya uongee vitu vya ajabu. Kwa hiyo Mwijaku anachokiongea pale yule sio Mwijaku. Mwijaku moyo unamuuma. Kwa nini? Hivi Mwambino wetu yule huyu ndio yuko hivi? Mbona Mwambino alitosha tuaminisha kuna moja, kuna mbili, kuna tatu? Mbona Mwambino tulimtegemea haja akashindana kina Wizkid kina Burna Boy huko, atuletee medali hapa mjini hapa Tanzania, atuepushe mziki wetu wa Tanzania ufikishe mbali, kuwe na giant kama Diamond. Au sio bana? You know what I'm saying, my friend? Asa Diamond why? Jangwani. Burna Boy anapiga UEFA. Why? Lazima Mwijaku aumie. Sio unanielewa hapo ninavyokuelekeza hivyo? Anachoumia Mwijaku, why UEFA? Why Jangwani? Alafu nimeona hapa sijui kuna akaunti ya Yanga hiyo sijui nani ameposti. Siku ya Mwananchi Manara nimeona. Alafu Manara naye kwanza hey, Manara baba baki na michezo yako. Mambo ya muziki hayakuhusu. Umenisoma? Baki wewe na michezo yako, baki na Yanga yako, baki na Simba zako. Mambo ya muziki hayakuhusu. Huku bana tutakuja kukualishia huku hadi sisi tunakupenda kwa michezo kwa sababu si wote Yanga. Lakini utumbo wako unatuletea wewe siku ya Mwananchi atakuwepo Mwambino. Why? Mwambino atuimbie nini sisi wa Mwananchi? Mbona kuna watu wengine wana force kumweka mtu juu wakati kashapotea?
Na watu wanaforce kumweka jamaa juu eh?
Manara anajaribu kumweka Mwambino juu wakati kasha feli. Sasa why siku ya mwananchi hivi? Sasa hivi sisi tupo kwenye michakato mingine ya kusajili na kila kitu. Why siku ya mwananchi? Siku ya mwananchi leo jamani. Bado sana. Unasoma? Anampost pa jamani, siku ya mwananchi atakuwepo Mwambino. Why? Ah, mimi sijapenda. Atatupunguza kwa kweli.
Kwa hiyo wanaosema Mwambino yuko juu maana yake wanafelisha watu.
Wanaforce kumweka juu, wanawadanganya wajinga wajinga wasiokuwa na akili ya kufuatilia mziki. Mwenyewe sijui. Sasa Manara na IQ zake leo hii anamchukua Diamond anampost anasema hello wananchi, siku ya mwananchi atakuwepo. Siku ya mwananchi leo hii. Hata usajili hatujui. Nani anakuja hatujui. Nani anaondoka hatujui. Why siku ya mwananchi? Maana yake anajaribu kumplomo. Ili mradi tu Makonde atavyorudi hapa. Yaani kuna vitu fulani hivi kuna wanahabari wanajaribu kuvifanya kwenye social media ni vipumbavu kufuatilia. Manara amejaribu kumposti Mwamba ili kumletea kiki fulani hivi kwa sababu Harmonize anarudi. Mwenyewe Sumbara hajamposti kipindi chote hicho, Harmonize hayupo. Amuna Harmonize anarudi leo tu anaanza kuposti. Hello wananchi. Mwambie atakuwepo sijui nini sijui nini. Watu wamekanyaga, mimi mtu wa kwanza nimekanyaga nikamwambia wewe una akili taila wewe. Unatuletea Mwambino sasa hivi, sisi sasa hivi tunazungumzia masuala ya usajili hapa, ondoke Mayele atoke nani? Mambo ya Mwambino yanakujaje? Kwa hiyo wana force kuwaweka watu juu. Umeelewa sijui watu wamesha wanaacha kuwachukua watu wanaofanya vizuri kuwaweka juu, wanawachukua watu failure wanawaleta juu. Alafu watu wanaofanya vizuri wanawaweka chini. Makonde ndo habari yao. Wakatae wakubali. Wakubali wakatae, Makonde ndo habari ya mjini. Waache upumbavu wa kumblandi mtu wakati kasha feli.
We.
Mdogo mdogo ndazimu kaingia. Kipindi kile nilikuwa na vurugu na yeye. Sasa wewe una feli bado mimi nije kuna feli. Sio kweli. Mimi kwanza nikiona huko naona kiza, na yani tunakuja na mwanga, nikiona kiza mimi nageuka nyuma. Naenda kwenye mwanga mwingine. Sasa mimi nimekuwa chizi.
Wengine wanasema kwamba Mwijaku kama amechanganyikiwa kumchana Diamond Platnumz.
Hajachanganyikiwa, Mwijaku anaongea fact, Mwijaku anaumia kama ninavyoumia mimi. Tunataka yule mtu atuaminishe huko anakotaka yeye, basi anafika huko. Lakini mbona huko anafika watu wengine sio yeye? Who is yeye? Ndio tunakuumia sisi mafansi.
Yaani juu wanaenda wengine, yeye sio.
Alafu wanaforce yawe ipo juu, alafu wale sio. Ushaelewa hapo? Kumbe wewe ushaelewa hapo.
Kisha Mwambino ni nani? Sio yeye.
Anempambisha?
Anayempandisha Mwambino kwamba yuko juu kwa sababu Diamond
Mwijaku ana utaila huo. Mwijaku yuko hivi. Ukifanya vizuri tiki. Ukifanya vibaya hautamchoka. Kwa hiyo kwangu ile mimi kwangu ana shida. Anaongea kitu ambacho kipo wazi. Sawa?
anasema kwamba sasa hivi huu ni muda wa Marioo akina Chino na Harmonize.
Of course, kwani uongo? Haya, okay, ndio nyimbo ile yetu leo ndio international. Tuulizane kwanza hapo. Mimi nimesikiliza.
Umesikiliza hii ngoma?
Nimeingia kwenye simu yangu YouTube, nimeharibu muda wangu na bando langu, nimemsikiliza Mwambino. Hamna kitu. Sio international.
Hamna kitu hapo.
Zero.
Zero. Ah, unamkosea heshima Bigi.
Kosea sasa, yeye ndo anatukosea sisi kwa sababu anatuambia na magoma makali international ndo hii. Yeye ndo anatukosea sisi.
Ukisema ngoma sio kali unamkosea heshima Bigi.
Sasa ngoma kwa ukubwa wa Mwambino akitoa ngoma ikabaki Tanzania hapa bado wewe ni pua.
Kwa hiyo ngoma ikiishia hapa hiyo ni pua hiyo.
Of course.
Pua hiyo.
Zero.
Zero kabisa. Ni zero ndogo au zero?
Hatuongei kwa sababu ya unafiki. Zero kubwa. Hatuongei kwa sababu ya unafiki. Tunaongea vitu ambavyo viko fact.
Nyosha tu.
Jamaa bonge la dude. Lakini sasa hivi hana mipango ya kunyimbo.
Hana mipango.
Biashara tick. Sijui hela, mali nini nini, I don't care. Mchizi iko vizuri. Lakini kwenye penye na karatasi imepeperuka sasa hivi kule. Ipo kwa Makonde. Anaitafuta sana na ule upepo. Ndio maana nimekwambia upepo ni kitu kibaya sana.
Ukiondoka.
Vimepeperuka vyote.
Lakini mshikaji namshikashika sana mwanadada humu ndani.
Sasa ndio kiki zenyewe hizo. Atafanyaje sasa? Bora angemweka tu naniu.
Huyo huyo.
Naniu moja tu yakae ndani mambo kidogo ange vibe.
Kae ndani.
Unajua tukajua yes, wamekasirika, wameandamana. Unajua zile. Lakini mwisho wa siku tusubiri vugu na chumvi ya moto ya Makonde inakuja kumwaga kila sehemu ya macho ya watu.
Okay. Meneja Dingano, tumepiga story nyingi sana. Ningependa uzungumze neno moja tu kwa mashabiki zako, lakini pia na wale watu ambao hawakupendi Meneja Dingano.
Wasionipenda waendelee kutukana. Wasionipenda waendelee kutukana, ila ukweli ndio huo.
Mjinga wewe.
Wasionipenda waendelee kutukana, ila ukweli kwamba Jamaa yenu mipango imeisha. Sawa bana. Mafansi wa Team Konde, mafansi wa Dingano, tulieni, bakola na nyimbo mzuri na mambo mazuri yanakuja. Habari za kudanganyana kwenye media, sijui mimi sijui hivi, sijui mimi sijui hivi. Hayo mambo tumeshaona hadi kwenye maulingo huko. Nitakupiga, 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 mwisho wa siku mtu analala chali. Au sio bana? Wewe ndio uliongea utanipiga wewe. Kalala chali. Au sio bana? Kwa hiyo upande wa wachafu poleni sana. Upande wa Konde Gang for makofi juu, jipige kifua mbele. Bado bakola zinakuja. Yaani bado Makonde ndo kasharudi mjini hapa. Mji ulikuwa umepoa, subirini. Mji unachachuka sasa hivi. Mambo sasa hivi yanaharibika. Watu wako kimya, watajichifu. Unaona watu sasa wako kimya? Wako kimya? Wataamka sasa hivi. Makonde video yake moja tu watu wataamka uvunguni. Ya. Unaona machao sasa hivi walipopoa? Machao wote sasa wamepoa. Wote, hamna content. Makonde alivyorudi wote watapata maneno ya kuongea.
Story ya town.
Mastori yatakuwa mengi kabisa. Mwenye mji wake sasa amerudi. Wenyewe wanasema usiompenda kaja.
Eh?
Usiompenda karudi mjini hapa.
Kaja na maua.
Usiompenda kaja. Kaeni mkao wa kula.